Mambo vipi? Hope utakuwa upo poa kabisa na unaendelea vizuri na majukumu yako, lakini na mimi nataka kukupa story kubwa ambazo zimetrend wiki hii yote, na kati ya moja ya story ambazo zimetrend sasa hivi mitandaoni ni kuhusiana na ishu ya Kajala na mpenzi wake mpya. Kwa sasa Kajala anatoka na mmoja wa viongozi wa Yanga kwa jina anaitwa Omari Kimosa. So watu wamekuwa na maswali mengi sana ya kujiuliza kuhusiana na mahusiano haya, kwa sababu inasemekana mtu huyo ni mume wa mtu na ana maisha yake mengine, lakini sasa hivi Kajala ndo mtu ambaye anamdate. Huyu jamaa yeye kazi yake huwa ni kusafiri na timu ya Yanga. Popote timu ya Yanga ilipo, huyu jamaa hawezi kukosa. Yaani ukiona Yanga imeenda Kenya, ukiona Yanga imeenda Arusha, ukiona Yanga imeenda Tanga, basi ujue huyu mtu wa Kajala wa sasa hivi ambaye anamdate basi hawezi kukosa. Ni moja kati ya watu ambao wana mchango mkubwa sana kwenye timu ya Yanga na ni moja kati ya watu viongozi. Unajua kunapokuwa na timu kama hivi, timu hii tunatolea mfano labda Yanga ama Simba, kunakuwa na viongozi wengi sana nyuma, kunakuwa na watu wengi sana nyuma. Kwa hiyo kati ya watu ambao huwezi kuwakosa Yanga inaposafiri basi ni huyu mtu ambaye anamdate sasa hivi Kajala. Lakini sehemu zote za kikazi anazokwenda na Yanga, kama ambavyo nimesema, hauwezi ukamkosa Kajala. Safari zote kama ambavyo nimesema, huwezi ukamkosa Kajala. Juzi kati Yanga walikuwa na mechi hapa, walisafiri walienda Tanga. Yes, la Kajala pia alisafiri, lakini hivi karibuni pia Yanga walisafiri walienda Arusha. Kajala pia alikuwepo. So amekuwa ni mtu ambaye kila atakapoenda huyo mtu ambaye anamdate basi na yeye hawezi kukosa. Na sasa kama unavyojua watu wamekuwa wakimuona Kajala, japokuwa amekuwa ni mtu wa kujificha ficha, anapofika sehemu kama vile kufikia hotelini nini, amekuwa ni mtu wa kujificha. So wanaposafiri Kajala waga ni mtu wa kushinda tu nyumbani, yes, chumbani, mtu wa kujifungia mpaka tena safari itakapoanza ya kurudi, kama ni Dar es Salaam au kama wanaenda mkoani. So kokote kule anapofikia Kajala amekuwa ni mtu wa kujificha, hataki kuonekana, hataki watu wajue sasa hivi anamdate nani. Lakini sasa hivi Kajala anamdate mtu huyu sio mkaka, kwa sababu ukiangalia ni makamu yake Kajala kidogo amesogea sogea, sio mkaka kama vile ambavyo ilikuwa kwa kina Harmonize, kwa kina Quick Rocka na wengine ambao wamewahi kupita, ni tofauti kidogo. Huyu kidogo ana age fulani ambayo anaendana na Kajala. Tofauti ni kuwa kwamba mtu huyu tayari ni mume wa mtu, kwa hiyo tofauti iko hapa, lakini kiumri ni watu ambao wanaendana, wanashabiana. Yes, kwa sababu tunafahamu kwa sasa hivi Kajala na miaka 40 na kwa hiyo ki-age pengine wanafanana ama wanaendana. Lakini ukiachana na kwamba mtu huyu ambaye anamdate Kajala, huyu baba au huyu kaka, sio tu kwamba yeye ni amekuwa mtu wa kusafiri na Yanga, lakini pia amekuwa ni mfanyakazi wa benki. Yes, yeye ni mfanyakazi wa benki na hiyo ndo kazi yake kubwa sana ambayo imemfanya labda pengine mpaka kuweza kujuana na watu wa Yanga. So mtu huyu yeye ni mfanyakazi wa benki na amekuwa akifanya kwa muda mrefu kama ambavyo nimesema mara ya kwanza. Kwa hiyo sio tu kwamba labda msije mkasema kwamba ni chawa wa Yanga, hapana, ni mtu ambaye ana biashara zake, ana kazi yake, ana maisha yake. So Yanga ni kama vile kazi nyingine tu ya ziada ambayo ameweza kupata. Lakini kuhusu mke wa huyu kaka, huyu kaka ameoa na familia, pengine mke wake alikuwa ajui kuhusiana na Kajala kumdate mume wake, au pengine alikuwa anajua, mimi na wewe hatufahamu, lakini kikubwa ni kwamba mke wa huyu kaka pia ni mfanyakazi ambaye ana pesa zake, na inasemekana pengine amemzidi mume wake kwa kiwango cha pesa kidogo, amemzidi mume wake. So mtu huyu ambaye anamdate Kajala tayari ana mke wake na ana familia yake, na pengine sasa hivi taarifa anayo kuhusiana na Kajala kumdate mume wake. Na kuhusu watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na issue ya Kajala kumdate huyu kaka. Ukiangalia ni mfanyakazi wa bank. So chanzo kamili chenyewe kutoka kwa Mange anasema kwamba asije Kajala akamshawishi kaka watu akaenda kuiba benki, akafukuzwa kazi, akafungwa, kama ambavyo ilikuwa kwa mume wa Kajala wa kipindi kile, yule mume wa zamani. Tunafahamu kwamba Kajala ameshawahi kuolewa kwa ndoa kabisa kanisani na alishawahi kufungwa mahakamani. Yes, alishawahi kufungwa kabisa, yeye pamoja na mume wake. So utaona ni jinsi gani ambavyo Watu wamekuwa na shauku ya kutaka kumwambia huyu kaka awe makini awe makini na Kajala kutokana na issue hii, kwa sababu tunakumbuka kipindi kile sakata la Kajala na mume wake za kutakasa sijui pesa na nini, wakafungwa. Kama unakumbuka kipindi kile ndo ambacho Wema Sepetu aliweza kumtolea dhamana Kajala kwenye kesi yake ambayo ilikuwa inamgharimu faini ya shilingi milioni 13. So kesi ile ilitokana na yeye pamoja na mume wake kufanya biashara za haramu kama hivyo kutakasa pesa na vitu vingine. Lakini kikubwa zaidi hayo ni maoni ya watu ambao wanaweza kuzungumza labda pengine na jinsi wanavyomwona Kajala na muonekano wake, lakini sidhani kama inaweza kweli kumshawishi mpaka kwenda kuiba bank na vitu kama vingine. Lakini tu watu wamesema awe makini, awe makini na Kajala kutokana na kwamba anaweza akamshauri kitu chochote afu baadaye kikaja kumponza. Kingine ni kuhusiana na mke wa Kimosa ambaye yeye baadhi ya ndugu wamejitokeza kuweza kutoa maoni yao kwamba wamefurahishwa na kitendo cha mume wa huyu dada kudate na Kajala kwa sababu mke wake ni mtu ambaye ana roho mbaya, aeleweki, mkali, yani muda wote yuko serious, yani hivyo. Kwa hiyo watu wamempongeza sana Kajala kwa kitendo alichokifanya, na sio watu, ni ndugu wa karibu na familia. Lakini chanzo kamili pia kinasema ni kwamba dada huyu hana mtoto hata mmoja, so ana mtoto wa kaka yake ambaye alimshawishi kaka yake amwache mke wake ili yule mtoto aweze kumlea yeye. So yeye sasa hivi ndo anamlea mtoto huyo kwa sababu wao hawajabahatika kupata mtoto. So sasa hivi ndo anamlea mtoto huyo ambaye anamuita mama na yule anamuita baba. So wamekuwa na maoni mengi sana kwamba kesi iko mahakamani, mama wa mtoto ana haki, anamtaka mtoto. Kumekuwa na story nyingi sana baada ya story hii kutoka kwamba Kajala anatoka na huyu mwakilishi ama msafiri na timu ya Yanga. Sasa watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti, ndio kama hivyo unaona familia zimeshaanza kutoa yako ya moyoni. Lakini ukiachana na story hii ya Kajala kuwa kwenye mahusiano na huyu baba, hapa nyuma tuliona kidogo ukaribu umezidi zidi kati ya Kajala pamoja na Quick Rocka ambao tunafahamu kuwa walishawahi kuwa kwenye mahusiano huko nyuma. So baada ya zile video kuvuja wakiwa wanaangalia tamthilia yao ambao wamekuwa wakiiandaa na video zikavuja na kumbatiana kumbatiana, so watu walijua kwamba pengine Kajala pamoja na Quick Rocka wamerudiana, lakini sio kweli, ni tofauti. Tumeona sasa hivi Kajala anamdate huyu baba ambaye nimekupa maelekezo, nimekupa maelezo ni mtu wa aina gani. Lakini tunafahamu Kajala, kuendelea na story zote hizi, tunafahamu tu sio muda mrefu sana tangu kutoka kwenye mahusiano na Harmonize. So labda pengine baada ya kutoka kwenye mahusiano na Harmonize ameamua sasa hivi kudate na watu ambao hawako kwenye masuala ya muziki ama sio mastaa, sio watu maarufu, kwa sababu huyu baba sio mtu maarufu, ni mtu ambaye yuko nyuma ya Yanga. Kwa hiyo sio mtu maarufu kama watu wanavyodhania. So tutegemee kuona nini? Mimi na wewe hatufahamu. Tuendelee tu kufuatilia mitandaoni, lakini pia uendelee kukaa hapa hapa Trendy TV kuendelea kupata update zaidi. Mimi naitwa Juby Msuya, usiache kusubscribe YouTube channel yetu Trendy TV pamoja na Instagram TrendyTV__ na kutakia siku njema.